Wanaharakati TV.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amezitaka halmashauri na mamlaka za serikali za mikoa kuhakikisha zinatekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan la kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji ili kukuza sekta hiyo na kuepusha migogoro ya matumizi bora ya ardhi. Waziri Ndaki amebainisha hayo alipofanya ziara ya kikazi ya siku moja katika wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro na kuzungumza na wakulima na wafugaji katika vijiji vya Tanga na Njiwa, ambapo amesema serikali ina nia nzuri ya kuendeleza sekta ya mifugo na kuzitaka halmashauri hizo na mamlaka za serikali za mikoa kutekeleza agizo hilo, huku akiwataka wafugaji kutolisha mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Tuchukue tahadhari kwa kuvuna mifugo yetu, tusije tukakumbana na ukame hapo mbele, halafu tukaanza kulalamika mifugo imekuwa dhaifu au imeanza kufa, huku tulikuwa tunajua kwamba malisho safari hii ni kidogo. Sasa ni vizuri ukapunguza kwa kuvuna mifugo yako, ukabakiza mifugo ile unayohisi kwamba kwa malisho ulio nayo hiyo mifugo inaweza ikatosheleza. Kwa maji ulio nayo hiyo mifugo inaweza ikatoshelezwa vizuri. Halmashauri zetu, mamlaka zetu za mikoa kuyalinda maeneo yaliyotengwa kwa ufugaji. Tuyalinde haya maeneo. Kama yako maeneo yaliyotengwa na kijiji na kata yametengwa kwa ajili ya malisho, hayo maeneo yasajiliwe, halafu tuletewe serikalini, tuletewe wizarani, ili tuyaweke kwenye gazeti la serikali kuzuia matumizi mengine ya hayo maeneo, ili yabaki kuwa maeneo pekee kwa ajili ya malisho ya mifugo.
Wanaharakati TV.